UCHEBE Yanga kuyazungumza mengi ya kimichezo, kubwa zaidi ni sakata ambalo wananchi wameonekana kuwa serious zaidi. Ni Wilson Oruma ameingia kwenye mikono ya wananchi, hawacheki na yeyote. Wanataka atoe uthibitisho kwenye kile ambacho anakizungumza. Kwema UCHEBE?
Mimi niko njema.
Uko vizuri kabisa.
Mama mwenye sauti yake ya kuhosti au kuuliza maswali kwenye masuala ya uandishi. Hongera sana kwa.
Nashukuru sana.
Na napenda of course kuna sauti ukisikia tu mwenyewe unajikuta na majibu fulani yanakuja.
Asante UCHEBE. Asante. Twende tukazungumze hili sasa UCHEBE. Nimeona wananchi tena, taarifa ilikuwepo toka majuzi kuhusiana na Wilson Oruma, lakini asubuhi ya leo nimeamka na taarifa kwamba hili jambo kumbe wananchi mko nalo serious kuhusiana na huyu mchambuzi kutoa shutuma kwa upande wenu kwamba kuna namna mazingira mchezoni dhidi ya Mbeya City hakuyaelewa, lakini nimeona upande wa pili wa Simba wao wanaonekana kuungana naye na kusema ana hoja na asikilizwe. Tuanzie hapa kwanza, wananchi mmedhamiria?
Yeah, of course, unajua tunavyozungumzia Yanga tunazungumza timu namba moja kwa Tanzania hii. Kwa Tanzania ni timu namba moja kwenye kuzaliwa, lakini hata kwa mafanikio. Lakini pia ndo tunavyozungumza taasisi. Unajua taasisi ni brand ambayo inatengenezwa kwa gharama. So inapofika sehemu mtu anataka kutia doa au kuchafua kirahisi, sidhani kama kuna mtu anaweza kukubaliana. So kwa nini sisi tumedhamiria? Sisi tunataka kukomboa mpira wa Tanzania hii.
Tunataka kukomboa mpira
wa Tanzania. Kwa hiyo hatuko tayari kuona watu wachache wanaharibu mpira kwa manufaa yao. Umenielewa? Kwa manufaa yao. Unajua leo hii tunavyozungumza mpira wa Tanzania tuna wachambuzi nguli wanaojua vizuri mpira wetu nje na ndani, na anaweza kalileti mpira wetu wa Tanzania wapi tunakwama na wapi tunafanikiwa na wapi tunatakiwa kujifunza. Wanaweza kalifana mipira ya wenzetu walioendelea. Leo tukiwa tunazungumza kwa mfano Shafi Dauda ni mtu ambaye tunajua amezunguka kwenye mabara mengi ya Afrika, lakini pia kwenye mabara mengi kwenye swala la kujifunza mpira pole. So ukija kuangalia kwa mfano George Ambangile ni watu ambao tunakuta wana experience ya kutosha. Tunakuja tunaangalia kwa mfano wachambuzi, mchambuzi Ramadhani Bwaduke ni watu ambao wanachambua kitu kwa data, kwa namba. Bwana, kimekuwa mpira wetu labda Tanzania sasa hivi umekuwa kwa asilimia kadhaa kutokana na maendeleo ya mpira wetu 1 2 3, viongozi wamefanya jitihada kwenye hili na hili. That's why leo mpira wa Tanzania tunazungumza kwenye level hii. So tunakuja sasa tunaangalia baadhi ya watu nao wanajiita wachambuzi. Baadhi ya watu wanajiita yes, wachambuzi. Sasa hawa wanaojiita wachambuzi kwenda kuzungumza mpira kwa hisia, sio kwa taaluma. Kwenda kuzungumza mpira kwa hisia, sio kwa taaluma. Hiyo ndio inaleta athari kwenye mpira wetu. Leo tunavyokuambia mchambuzi unatakiwa uwe promoter au mchambuzi mwandishi uwe promoter wa kuinfluence watu au wawekezaji waje wawekeze hela kwenye mpira wetu, kwenye ligi yetu. Unajua ligi yetu inavyozidi kufanya vizuri, Salome Naftali unapata ajira. Umenielewa? Salome Naftali unapata habari za kutosha, unazidi kuonekana kwenye kimataifa, unaripoti kitu gani? Sasa leo mtu anapokuja kuambia mpira wetu wa Tanzania hauna sifa, wewe Salome Naftali utaripoti nini? Mwisho wa siku tunaua mpira, tunapoteza ajira, tunapoteza watu, tunawakatisha tamaa watu kuto kuendelea kuwekeza kwenye mpira wetu. Sasa hawa watu namna gani tunaweza tukawashughulikia? Ndio maana Yanga kama ni timu mama, ni timu baba, imeamua kwamba haiwezekani. Watu wa namna hii lazima wachukuliwe hatua ili kukomesha vitendo vya namna hii. Tunaamini kuna viashiria vya rushwa kwenye mipira, hivyo vitu vipo. Lakini je, kwenye mpira wetu hivyo vitu vimefika? Usizungumze tu kwa sababu uliona sehemu fulani kuna vitu vya rushwa na wewe ukavileta kwenye mpira wetu, unakuwa unatukosea. Tunaona juhudi za bodi ya ligi, juhudi za viongozi wa TFF pamoja na serikali inavyopambana kukuuza michezo, alafu mtu anakuuza tena kudhoofisha mchezo, inakuwa inaumiza sana. So ndio maana mimi ninachosema Wilson Oruma hana malengo chanya na mpira wetu wa Tanzania.
Kwa hiyo ni yeye aliamua kufanya vile kama content, kama anavyotengeneza Uchebe Yanga, anavyotengeneza Mchome, anavyotengeneza Dosa, anavyofanya sio na Solo, ili na yeye aweze kujulikana aende viral. Sasa ulipotakiwa kwenda viral ni sehemu gani? Wewe unayezungumza, make zile ni taasisi zinabishana. Wilson Oruma yuko kwenye taasisi, anabishana na taasisi nyingine. Kwa hiyo taasisi moja inatafua taasisi, inakubalika hiyo? Mimi Uchebe Yanga nikizungumza, mimi ni shabiki. Wanaweza kasema ni maoni au ni mawazo, ni mtazamo aliyoyatoa, ni hisia. Mimi naweza nikawa natumia hisia, lakini yule ukishazungumza ukiwa kwenye taasisi ambayo unaithibati, tunakuchukulia hatua bwana. Wewe una ushahidi wa kutosha.
Lakini Uchebe, hauamini kwamba haya mambo hapo kwenye ligi yetu? Kwa upande wako imani ile kwamba huenda haya mambo kweli hapo kwenye ligi yetu?
Kwenye ligi yetu mimi nakataa. Kwenye ligi yetu mimi nakataa. Umenielewa? Tuzungumze reality. Kwenye ligi yetu mimi nakataa. Na siwezi kuamini kama kwenye ligi yetu kuna timu au kuna viongozi wananunua mechi. Ukisema hivyo, maana tunatakiwa tuwahoji bodi ya ligi, tuwahoji TFF, tuwahoji wadhamini, tuwahoji hata viongozi wa serikali. Kwa nini mmeamua kutuhujumu? Maana mimi nalipa kiingilio kwenda uwanjani, nalipa ada ya wanachama kusupport club yangu, nanunua jezi, nafanya kila shughuli za kimchezo. Why mnafanya hivyo vitu wakati mnajua mwenendo wa ligi ulivyo? Maana wanakuwa wanatukosea sisi watu wadau wa mchezo. Umenielewa? Kama hivyo vitu vinafanyika, kwa nini hawajachukua hatua? Wamejipanga vipi kukomesha hivi vitu? Mimi siamini kwenye ligi yetu kama kuna hivyo vitu. Umenielewa? Siamini kabisa kama kuna hivyo vitu. Ndio maana tunachokuja kusema Yanga iwe mfano kuwajibisha huyu mtu.
Kwenye andiko moja la Ahmed Ally aliandika kitu kimoja, akasema nyie nyuma mwiko mnazungumziana kuhusiana na sakata ya Wilson Oruma, lakini kuna wachambuzi amewashuhudia mnawasafirisha kwenda hadi kwenye michezo ya nje, lakini kubwa zaidi kuna shabiki wa Simba ambaye mnamnunulia mpaka jezi, analipiwa mpaka tiketi ya ndege ili tu aende akaitukane Simba.
Mimi nataka nimwambie jambo moja. Nataka nimwambie jambo moja. Kusema kitu ambacho huna ushahidi nacho ni kosa. Ni kosa. Kwa hiyo hata yeye msemaji, mimi nafikiri labda mimi naweza nikamsamehe tu kwa sababu amesemea ile timu kwa muda mrefu bila mafanikio. Kwa hiyo sasa hivi kilichobaki ni kuamua tu kusema chochote kinachowezekana. Kama kuwadanganya wana Simba, amewadanganya vya kutosha. Sasa hivi hamna propaganda atakayowaambia wana Simba wakamuelewa. Leo anaamua kusema Mchome anasafirishwa na Yanga. Tumuulize, tumuite Mchome atueleze kiongozi yupi au kuna muamala upi uliotoka Yanga kuja kwako uweze kusafiri na timu.
Kama upo atausema.
Anatakiwa aseme. Maana Yesu amesema Mchome adhibitishe. Umenielewa? Ipo hivi. Kuna jambo moja. Mimi Uchebe Yanga nasafiri sana na timu. Na kuna baadhi ya wadau mimi sikatai wanajitolea, wanasema Uchebe, tunaona harakati zako unavyoisupport klabu. Mimi binafsi sina uwezo kufika kwenye mchezo. Sina uwezo kusafiri na timu. Lakini nimeona nikuchangie kiasi fulani uende na timu. Nakataa. Nakataa.
Huwezi kukataa.
Mchome akisaidiwa na mtu yeyote anakataa.
Hawezi kukataa.
Kwa sababu tayari ni mtu aliyeonyesha nia ya kupenda michezo na kuna mtu anafurahiwa na vile vitu ambavyo Mchome anafanya. Umenielewa? Dosa mara ngapi anasafirishwa kwenda nani kwenye mechi za Simba? Na wana Simba. Wanampenda Dosa. Kwa hiyo Dosa angekuwa anakataa. Ni Simba ndio imemsafirisha. Ni wadau tu wamejitokeza. Kwa hiyo anatakiwa aelewe msemaji. Kabla hujakurupuka kusema, inatakiwa utafanye tathmini. Kweli Mchome anasafirishwa na Yanga au ni wadau wanaomsafirisha Mchome? Kama anashindwa kutofautisha kati ya mdau na nani? Na taasisi, atakuwa amefeli. Ndio maana anafeli hata kuisemea timu yake. Umenielewa? Sisi umemwona Ally Kamwe akikwambia A inakuwa A, ikiwa B anakwambia B na inakuwa B. Tunasubiri result. Leo Ally Kamwe akikwambia ubingwa huu tunauchukua, ubingwa huu tunauchukua na lazima tunauchukua. Umenielewa? Leo hii unakuja unalewa propaganda ya Ahmed Ally ya kwamba Eti Simba atakuwa bingwa msimu huu. Mwaka gani Simba ameaminishwa kuwa bingwa na hajawa bingwa miaka mingapi? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ukija kukaa ukitathmini, nadhani anashindwa kutofautisha vitu viwili tofauti kati ya taasisi na wadau. Wadau wanaweza kukusupport. Leo Salome Naftali ni Mtanange TV, watu wanafuatilia taarifa zako, wanafuatilia umeposti kitu gani leo, kuna habari gani mpya umeipeleka kwenye media yako. Mtu akasema, Salome, nimejaribu kufanya tathmini kati ya media nyingine na media yako, nimeona taarifa unazozitoa wewe ndo zenye uhakika zaidi kuliko watu wengine. Mimi kutokana na hiki kitu ambacho nakifanya, mimi nakusapoti uendelee kufanya vizuri. Labda mimi niambie kitu chochote unachokihitaji nikusapoti, utakataa?
Siwezi kukataa.
Unakuja kumuuliza labda unaye ni support ni mdau wa kutoka timu gani, akwambia labda Simba au Yanga. Kwa hiyo Simba ndo anakuwa amekusaidia au Yanga anakuwa amekusaidia? Make ni wadau wanaopenda kazi. Umenielewa? Mchome anapendwa leo hii. Leo ukisema nani shabiki mwingine nguli anayeongoza kuonekana nani mwenye influence kubwa, ukimwondoa Mchome nani? Tuseme ukweli, nani mwenye influence kubwa ukimwondoa Mchome? Kwenye watu ambao tunazungumza kwenye media, nani anaweza kumfikia?
Hamna kwa sasa.
Kwa nini watu wasimkubali? Kwa nini watu wasimsupport? Mimi nimeona watu, nilikuwa najua kazi ninayofanya ni ya kawaida, ninavyozungumza nachozungumza labda ni cha kawaida, lakini watu wananifuatilia kutoka Ulaya. Nimeona simu zinaita nazipokea na shangaa, hongera bwana Kaka Uchebe, tunaona kwa kazi unayoifanya, unavyoitia hamasa timu, unavyozungumzia mazuri timu, na mimi napenda kuna vitu navijua kupitia. Yes, nasema okay, kumbe fine. Watu wanafuatilia. Kama siwezi kuzungumza kitu ambacho hakina influence kwao, wanaweza kanifuatilia? Wanaweza kanifuatilia? Hawezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima wajue. Mchome amenyoka, Mchome anawaambia ukweli. Sasa the way wanavyoambiwa ukweli hawapendi. Wanachotaka wao kama Dosa anavyowasifia kwenye vitu ambavyo havifanani. Dosa anawapaka mafuta kwa mgongo wa chupa na wao wanafurahi. Is okay, na mimi nasema Dosa endelea kuwasifia, waendelea kuwapiga usingizi ili sisi tufanye ya kwetu. Umenielewa? Na mimi siku zote wanamwambia Mchome, acha kuwashtua hawa na wewe. Sawa, ni wewe ni mwana Simba, ila waache kwanza. Unavyozidi kuambia pale wanapokosea, make wanaamka na sisi tutashindwa kufanya yetu. Umenielewa? Ila ndo Dosa mimi wanapenda sasa. Dosa anavyoendelea kuwapa ule sindano ya usingizi, waendelee kulala na sisi tuweze kuwakandamiza vizuri. Ndio maana siku zote tukikutana na Simba, wala Simba tusumbui, tunafanya chochote tunacho kitaka kwa sababu wanaamini Dosa anawapa nini? Support. Na sisi tunasema safi, piga hapo hapo, piga hapo hapo, wape sindano ya usingizi.
Tumalize na ili Uchebe, twende kwa Mudathir Yahya, amepewa adhabu. Kuna la Mudathir lakini pia kuna watani wako adhabu kuhusiana na mashabiki. Tuanze na hili kwanza. Mudathir Yahya ni pengo kwa upande wenu kwenye hii adhabu, pia anakosa michezo mitatu ikiwemo dabi.
Yes, of course, mimi naona kwamba pengo la Mudathir Yahya lazima liwe ni pigo kwa sababu wana Yanga wote tunajua mchango wa Mudathir Yahya. Mudathir Yahya kweli ni kiungo ambaye anajua kwamba hasa kwenye mechi za dabi ni mchezaji mkubwa na ana uzoefu wa kucheza dabi na anajua kuna wakati nini kifanyike ili tuweze kupata matokeo. So tunaamini kwa sababu exactly adhabu aliyopewa ni sahihi na stahili kwa sababu alifanya kosa dhidi ya mchezaji wa Pamba yule Abraham, bila shaka. Kwa kwenye mchezo ambao tulikuwa tunacheza pale Mwanza akafanya hayo makosa na hayo makosa hayakwepeki. Na ni vitu hao ambavyo wao vinatokea kwa mchezaji. Hatuwezi kublame wala kusema Mudathir kwa nini ulifanya vile. Umenielewa? Kwa sababu alitangulia kuvutwa, baada ya kuvutwa na yeye anageuka akampa kiwiko, ikatokea tayari adhabu. So kwetu sisi ni pigo, lakini tunaweza tukasema hili pigo tunaweza tukajipanga kuziba. Hakuna kitu kisichozibika. Japo hakitazibika kwa 100%, lakini kuna asilimia fulani tutaziba. Naamini mwalimu ameshajua mpaka sasa hivi pengo la Mudathir Yahya na nini kifanyike ili tuweze kwenda tukiwa imara kwenye mchezo wa dabi. Na tunaamini no Mudathir no problem. No Mudathir, pointi tatu tunabeba.
No Mudathir
Pointi tatu tunabeba. No Mudathir no problem. No Mudathir, pointi tatu tunabeba. Yaani hiyo haikwepeki. Ha, jamani. Yaani hata iwe vipi? Hata iwe vipi? Kukutana na Simba. Yaani mimi bora niambie Uniulize Uchebe, mechi ngumu ambayo inaweza kawa inakupasua kichwa ni ipi? Naweza nikasema KMC kwa sababu anashuka daraja, ndio mpinzani mgumu.
Yaani mechi inakupasua kichwa ni ya KMC kuliko dabi.
Ha, we, Simba mimi hainipasui kichwa. Hata iwe vipi. Mechi nyepesi ile. Mechi nyepesi. Wewe una Allan Okello, una Duke Abuya, una Max Nzengeli, una Pacome, una Prince Dube mshambuliaji namba 1 sasa hivi. Ndio anaongoza kwa ufungaji. Kuna mwingine? Kuna mwingine anamfikia magoli ya Prince Dube? Kuna mwingine? Haya, tuna Mohamed Hussein. Adimini wa upande wa pili akaja kwetu anaposti tu matilio. Mambo yanaenda. Adimini huyo. Kuna shida?
Na wenyewe
Magolikipa AFCON wote wapo. Hawana adhabu, hawana majeraha. Nani wa kutusumbua? Wewe unavyoona nani wa kutusumbua?
Kuna kina Libasse huko, Anicet Oura wapo kule, Selemani Mwalimu yupo kule. Wote hawa hawakusumbui.
Yaani leo hii mtu akija kukwambia ukila chipsi mayai ndio umepata lishe bora, inatakiwa mtazame mara mbili mara tatu huyo anayekupa huo ujumbe. Ana nia gani na wewe? Leo Libasegwe, Luemba, Selemani Mwalimu, Anicet Oura, Kibabage achana naye tunamjua. Mmenielewa? Mtoto nimemlea mwenyewe ananisumbua nini? Umenielewa? Wakina Chama ndo sizungumzie. Alikuwa anaosha mabenchi wakati azikia akitoka uwanjani anarudi benchi liko safi. Alikuwa anaosha nani? Tukubaliane hapa kama sio Chama. Wao wenyewe wakadhibitisha kwamba Chama kiwango chake, kipaji chake kimefanyaje? Kimeisha. Au sio msemaji huyo aliyesema? Au mmesahau? Na kweli akaja kwetu kama sisi, yani kama maabara, yani Yanga kama maabara. Tunaangalia kweli mlichosema ni sahihi. Akaja maabara tukapima tukaona kweli yanayosemwa ndio sahihi, tukarudisha alikotoka. Ila wao wanaona dhahabu. Wao wanaona Na ndio wanasema mwenye dabi.
dhahabu.
Mwenye dabi ni Pacome. Mwenye dabi Watu wa kuenjoy Zanzibar.
ni Pacome.
Zanzibar kuna watu walienjoy dabi. Pacome alicheza dakika hizi. Unapataje kuenjoy? Zile zile dakika 5 watu kidogo, hata watu walinyanyuka majukwani huko. Watu wa Simba na Yanga wote tukaona watu wanasema mwenye dabi kaingia. Mwenye mpira kaingia. Haya sasa anaanza dakika 1, ikiwezekana mwalimu anamaliza hadi 90. Wewe niambie mwana Simba, mwana Yanga, mwana Azamu, mwana nani ambaye hatashangilia kumuona Pacome uwanjani? Niambie nani ambaye hafurahishwi na Pacome nani? Alafu yetu unanitajia Anicet Oura. Who is Anicet Oura? Unanitajia Libasse sijui. Jamani, jamani. Au wameambiwa Uchebe Yanga atacheza namba 3 pale. Ndio maana mnamtaja Libasse Gueye. Na wamudu vizuri, mchana kweupe. Mchana kweupe, hakuna ubishi. Umenielewa? Wale sisi, mimi nimeona kuna mtu akasema labda Simba muwaloge ndio mnaweza mkapata matokeo. Nikamwambia Yanga ile pale tumeenda Zanzibar. Mfungo wa Ramadhani kwa lazima. Umenielewa? Hawa kina wachezaji wote wa Yanga walikuwa wamefunga. Wachezaji wote wa Yanga walikuwa wamefunga. Watu wameenda na uchawi wameita nutrition. Uongo kweli?
Sijui uongo kweli tena.
Mimi nawaambia hiyo. Kwani hamkuona mkuripoti? Jamani ngoja kwanza. Walienda kule na dumu la uchawi. Wakajitetea kwamba ile ni nutrition. Au mkusikia hiyo nutrition, hamkusikia? Naitaka nini sasa? Uchawi akaugeuza kuitwa nutrition. Sasa hivi uchawi unaitwa nutrition. Umenielewa? Wakaupeleka kule Zanzibar, akafanya yote hayo. Wakaambulia kumtumizia Dickson Job. Pointi 3 wakashindwa. Haya, Yanga hii hapa iko kamili sasa. Iko kamili gado. Wao wenyeji uwanja wanatukabidhi sisi. Picha linaanza hapa.
Uchebe, tumalize na hili sasa. Nimeona kelele baada ya adhabu ya upande wa Simba tena kuhusiana na mashabiki wao kutupia chupa mara kadhaa. Adhabu tena imetoka kwa upande wao. Mnasemaje mashabiki wa Yanga? Kuna kelele naziona kama mnazipiga huko.
Exactly. Nimeumizwa sana, nimeumizwa sana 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 kwa bodi ya ligi na TFF. Kwa nini hawajataka kuangalia namna ya utoaji wa adhabu kutoka CAF? Adhabu CAF wao hawataki kubembeleza.
Mhalifu asifumbiwe macho, mhalifu achukuliwe hatua kwa wakati sahihi. Na wanasema la ya supu ya mbwa unywe ikiwa ya nini? Ya moto. Ikipoa hiyo supu unaweza ukaikataa, utaisikia shombo. Ehe, sasa mimi nachoweza kusema hawa Simba walishaifungiwa na kafu kama mara mbili hapa, wote ni mashahidi. Sasa hivi baada ya kufunguliwa, si uliona walivyokaa na adabu, walivyokuwa na heshima? Ulisikia tena analeta fujo? Swali nywea maji ufuata yaani ukiwarekebisha wanakaa kwenye mstari.
mkondo,
Sasa wanachokifanya hawa bodi ya ligi na TFF, baadaye watakuja kujutia wenyewe.
Nini unataka wakifanye?
Ilitakiwa wafungiwe mashabiki wa Simba, wafungiwe wasiende viwanjani.
Adhabu haitoshi.
Yaani ipo hivi, ilitakiwa wafungiwe mashabiki wa Simba ili wajionje. Yaani ile adhabu iliyotoka, anayelipa ni shabiki, aliyelipa ni shabiki, klabu ndio ime, umenielewa?
Timu inalipa,
Maana klabu imeajibishwa, yani ile fine kama sana uongozi. Umenielewa? Uongozi umeajibishwa kwamba nyie mmeshindwa kufanya majukumu yenu. Sasa ilitakiwa uongozi uajibishwe kwamba maana ni mara ngapi? Mara tatu. Lakini kama mashabiki wamepata adhabu gani? Mashabiki wamepata Sasa wale wangefungiwa, alafu wananiona mimi Uchebe Yanga kila siku naenda na timu yangu uwanjani.
adhabu gani?
Umenielewa? Kwamba the way ambavyo wangekuwa wanaumia, the way ndo ambavyo wangekuwa wanafanyaje? Wanajifunza kwamba kuleta fujo uwanjani sio jambo jema. Hawa mashabiki wa Simba nimeona bodi ya ligi wamesema mechi michezo mingapi mfululizo? Mitatu. Hawa sio mitatu, ni zaidi ya mitatu. Ni zaidi ya mingapi? Mitatu. Wameleta fujo, ila wame minimize kuonekana kama ni kajambo ka kawaida. Hili sio jambo la kawaida. Ndio maana wenzetu viongozi wote duniani wanaosimamia mpira wao wanawafungia mashabiki kwanza. Yaani kwanza wafungiwe mashabiki ili wapate kujifunza kwa wale watu wanaoenda. Yaani wanavyoona sisi watu wa Yanga tunaenda tuna enjoy, watu wa Azam tuna enjoy, tunavyokutana na sijui na nani, hatuna shida. Yaani game ikiisha hata Yanga tumefungwa tunapeana mikono. Eh, hey, hongera bwana mshindi. Leo umeniwini. Umenielewa? Huu ndio mchezo ulitakiwa utoke hivi matokeo. Na haya matokeo yako fair, no doubt. Tunamaliza tunarudi nyumbani. Sasa wao wanataka tu kushinda, wanataka tu kushinda. Wao shinda kwa timu ipi? Wanataka kila siku kushinda. Kwa timu ipi? Kwa timu ipi? Eh? Tunawakumbusha bodi ya ligi na TFF. Hawa mashabiki wa Simba walitaka kumpiga mwenyekiti wao pale Taifa. Kama mnakumbuka. Walitaka kumpiga nani? Mwenyekiti wao. Hawa mashabiki wa Simba wenyewe walitaka kupigana pale pale Taifa. Hawa mashabiki wa Simba tunaona ugomvi wao unavyokuwa. Wao kwa wao kwa wao, wao kwa wao. Wao kwa wao, sio wao kwa mimi. Ah, bado sasa huo migogoro haijafikia kwangu Uchebe Yanga, wakaanza kuniwinda. Sasa wanatengeneza mfumo gani? Kwa nini wasistopishe kwanza? Oya, mashabiki wa Simba viwanjani stop. Umenielewa? Kwa mfano hii dabi tunacheza, hii itakiwa siwe na mashabiki. Japo wana Yanga tungeumia kuto kwenda viwanjani. Umenielewa? Maana nachojua hata wangesema bodi ya ligi au viongozi wa Yanga kwamba bwana, sisi mashabiki wetu sio wagomvi, tunaomba waje viwanjani. Tunachotaka naye kuja kiwanjani avae jezi ya Yanga, awe na kadi ya wanachama wa Yanga. Believe me, mashabiki wa Simba wangenunua jezi za Yanga, wangelipia kadi za wanachama wa Yanga ili waonekane na wao wana kadi za wanachama, na wangeenda kuangalia nini, na kufika kule wangeanzisha bifu. Sasa umenielewa sio vizuri? Sasa mimi sitaki kote huko tungeweka hiyo milolongo, ilitakiwa tu hii dabi ichezwe
bila mashabiki,
si wenyeji wao.